Bonge la ukumbi kama ulionavyo. Leo tulizungumzia kidogo kuhusiana na hili ukumbi msilolijua. Huu ni ukumbi wa kimataifa. Mjenzi wa Nyumba TZ tumekuletea ukumbi wa kimataifa, ukumbi wa kisasa kabisa wenye hadhi ya kimataifa. Wazungu wanaita International Conference. Hilo ndio bonge la hall. Huu ukumbi ni mkubwa sana. Nadhani wewe mwenyewe unauona vizuri kwenye hizi picha. Huu ukumbi una sifa zifuatazo. Unachukua watu 500 wakiwa wamekaa ndani ya huo ukumbi. Kuna vyumba maalum. Kuna vyumba maalum vya kike na vya kiume kwa ajili ya kubadilishia nguo. Ina maana kama kuna matukio ya sherehe nini pale, kuna wale waheshimiwa wanatakiwa sehemu kubadilisha nguo, maharusi, mabibi harusi na wengine wote, basi kuna vyumba hivyo vya kubadilishia nguo. Pia kwenye hivyo vyumba, yani wa kiume wana upande wao na wa kike wana upande wao. Lakini kwenye kila upande wa hivyo vyumba kuna vyoo vya kike na vyoo vya kiume kwa ajili ya waheshimiwa. Na ukumbi huu una ofisi moja. Yani huo ukumbi bado una ofisi moja, haitoshi. Humo humo kuna vyoo vitano vya wageni waalikwa wa kike na kuna vyoo vinne vya wageni waalikwa wa kiume. Pia wanaume kuna chumba maalum kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Sasa msiniulize hapa kwa nini wa kike hawana vyumba maalum. Hakika huu ukumbi uliojitosheleza. Hakika kabisa huu ukumbi umejitosheleza. Kila kitu umejitosheleza. Nimekuambia wanachukua tu 500 wakiwa wamekaa. Isitoshe, mna ofisi, mna vyumba vya kubadilishia nguo, tumezoea kuita changing room. Kuna public toilet za kike na za kiume. Kuna staff toilet za kike na za kiume. Ni bonge la sifa la huu ukumbi. Ukumbi hii unatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 50 kwa mita 50. Ila sasa ukiwa na eneo kubwa zaidi unapendeza sana. Yaani itapendeza zaidi, tena itapendeza kwa kuwa utakuwa na eneo kubwa la parking ya magari. Kwa hiyo utaongeza wingi wa watumiaji wa ukumbi huu kwa kuhakikisha asiye na gari na mwenye gari wote wanafika kiurahisi ukumbini. Mtu ataniuliza, mtu asiye na gari au mwenye gari atafikaje kiurahisi? Yule mwenye gari hatakuwa na mapresha, sijui atapaki wapi huko alafu aanze kuja tena huko. Atakuja moja kwa moja na gari lake mpaka hapo hapo. Na yule sio na gari, basi wote wakiwa mle ndani na wanaendelea na sherehe zao na shughuli zao, wote amani wanazo. Sasa basi, kuhusiana na huu ukumbi, ni kuondoe wasiwasi. Wewe mwenye kiwanja kidogo na umependa ramani hii, unaweza kuipata, unaweza kuipata. Cha kufanya ni wewe kuniambia kiwanja chako kina ukubwa gani. Mimi nitaipunguza ukubwa, yani ramani itapunguzwa ukubwa ili iweze kuendana na ukubwa wa kiwanja chako, na haitapoteza ubora wala muonekano wake. Itabaki na ubora huo huo, itabaki na ubora wake kama unavyoiona. Kama unavyoona itabaki hivyo hivyo, ila nitapunguza. Pia hata wewe mwenye eneo kubwa na unahitaji ramani hii, nitaikuza. Yani kama unataka iwe kubwa zaidi ya hiyo, sio inachukua watu 700 1000, ni wewe tu. Kwa hiyo ukiwa unahitaji ramani hii, nitaikuza vipimo nitavikuza na kuwa kubwa na ukubwa utakao utaka wewe. Kama kuna kitu unataka kukiongeza au kukipunguza, ni wewe kuwa huru kuniambia ili ukumbi uwe na mahitaji unayoyataka wewe. Namaanisha hivi, ikiwa katika hivyo vitu nilivyokuwekea, nimesema kuna changing room, kuna changing room za wanawake na wanaume, kuna public toilet staff only, wanawake na kiume, zote hizo zipo. Ukisema mimi nataka vyoo sijui vikae nje, vitolewe vikae hapa, inafanyika hivi. Ofisi sitaki hapo, nataka ofisi iwe itakuwepo majengo lake lingine, itakuwa hivyo. Kile unachokitaka wewe ndicho kitakachofanyika. Kama umependezwa na ramani hii na unaohitaji kuipata hii ramani, ipo tayari na imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini, maana mjini wanatumia vibali. Kwa hiyo kama wewe haupo mjini, basi haina haja ya kibali. Ikiwa umependezwa nayo na unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata. Pia nikukumbushe kimoja, ninachora ramani za nyumba aina zote Na ninajenga nyumba za aina zote, ninapaua mpaka kupiga plasta nyumba za aina zote. Pia ninapaka mpaka rangi, ninajenga marumaru na ninafanya finishing zote kwenye nyumba. Wengine husema unanikabidhi kiwanja na mimi ninakukabidhi funguo. Kwa hiyo ukubwa wa nyumba unayotaka, ubora wa hili jengo ni pesa yako tu. Kwa maana hiyo hili jengo, hii gharama ni kubwa, kwa hiyo itatumia kama milioni 150, inakamilika kila kitu na inakuwa tayari kwa matumizi. Ndio sifa za hili jengo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.